Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Nyera Media? Another beautiful days, ikiwa leo ni siku nyingine na mara nyingine tena tumekutana kupitia Nyera Media. Tukushukuru wewe ambaye tayari umeshaweza kusubscribe channel yetu ya YouTube na kubonyeza button ya kengele ili uwe mtu wa mwanzo kuweza kupata habari zetu kila siku na kila wakati. Ebana, siku ya leo kuna mengi ambayo tumeweza kukuandalia na kitu ambacho tumekuandalia siku ya leo ni kuhusiana na kuzungumzia ili tamasha ambalo linatarajiwa kufanyika mnamo siku ya kesho ya tarehe 21 mwezi huu wa 8 Agosti ya mwaka 2021 kule visiwani Zanzibar. Na tamasha hili ni tamasha la Zuchu Homecoming with Zantel. Zuchu anarudi Zanzibar, anarudi kwa nyumbani kwa ajili ya kufanya tamasha la kihistoria ambalo litamjengea heshima nyingine kama msanii wa kike. Lakini mimi siko peke yangu, mimi naitwa Nyera Mtanzania, nipo na ndugu yangu hapa Henson ambaye tutaweza kuzungumza mengi. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo fresh tu bwana.
Maisha zinaendaje bwana?
Maisha zinaenda fresh tu yani.
Bwana ndugu yangu, kesho tunatarajia kuweza kufika katika visiwa vya Zanzibar. Na tutachukua ndege hapa mapema leo usiku na kesho tunatarajia kuweza kuingia katika visiwa vya Zanzibar ili kuweza kushuhudia show ya Zuchu.
Yap.
Kuna mengi ambayo tunahitaji kuzungumza hapa na tuyafahamu pia, na watazamaji wanataka kuweza kuyafahamu.
Yap.
Nadhani una mengi na unataka kutujuza.
Sasa
Kikubwa ambacho unakifahamu, utofauti gani ambapo yupo nao Zuchu na baadhi ya wasanii wengine wa kike katika industry mzima ya muziki wa Bongo Flava? Kuna utofauti gani hapo kati ya Zuchu pamoja na wasanii wengine wa kike?
tofauti ni nyingi sana lakini labda siwezi nikazielezea zote, lakini labda japo kwa uchache uchache tu hivi nizielezee bwana.
Sure.
So Zuchu bwana, tunajua kuwa ni mwanadada ambaye ameingia hivi karibuni tu katika game la muziki wa Bongo Flava, yani ana muda mchache tu.
Yeah. Kabisa.
Achilia kuwa na muda mchache ni msanii ambaye anaongoza kuwa na tunzo nyingi kutoka katika platform ya Boomplay bwana.
Yeah, nakumbuka siku chache ambazo zimepita amekabidhiwa tunzo 12, si ndio?
So sote yeah. Yap.
Na hakuna msanii wa kike ambaye amethubutu kuweza kufanya hivyo.
Yap. Achilia kuwa na tunzo nyingi bwana, ni msanii wa kwanza bwana wa kike Tanzania kuwa na subscriber wingi katika mtandao wa YouTube bwana.
Kabisa.
Na hivi karibuni ya wimbo wake wa Sukari bwana umetimiza viewers milioni 50 bwana. So ni kitu cha kujivunia kabisa, yani ni kitu cha tofauti bwana.
Kabisa.
Yap.
Ya, na kitu kingine ambacho nafikiri nakiona kinamtofautisha Zuchu na baadhi ya wasanii wengine, kama tulivyosema, hana muda mrefu sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Yap.
Ana mwaka mmoja na miezi kadhaa tu hivi, lakini anafanya makubwa. Kikubwa ambacho nakiona, ana ushawishi mkubwa sana kushinda hata wasanii wengine ambao amewakuta katika game hiyo.
Makubwa makubwa. Yap. Na kitu chingine bwana kinachomtofautisha msanii mwanadada Zuchu na wasanii wengine wa kike Tanzania bwana, ni msanii wa kwanza wa kike aliyefanya tamasha kubwa bwana Afrika bwana. So sote tunajionea mambo makubwa mazito anayofanya mwanadada Zuchu, na hivi karibuni pia kesho tunaenda katika tamasha lake bwana la Zuchu Homecomings na yap.
Zantel. Ya, sio ya kukosa kabisa, na itakuwa hamasa ni kubwa sana kwa sababu tunaona pia support ambayo anapewa na baadhi ya wasanii wakubwa kutoka hapa Tanzania, lakini tunaona pia support kubwa sana kutoka ndani ya Wasafi kwenye management yake na lebo yake pia.
Yeah. Yap.
Support imekuwa ni kubwa na promotion imekuwa ni kubwa sana. Hivi ndugu yangu, unaamini Zuchu anaweza kuandaa tamasha lake kama anavyofanya Nandy?
Yap. Yeah, why not sasa? Siweze kwa nini? Anaweza kwa sababu kutokana, ninaweza kusema kutokana na management ambayo yapo nayo. So anaweza kufanya vitu vingi vingi tu, hata hili tamasha la kesho bwana. Tunajua kuwa ameandaa yeye bwana. Yeah, yeye kama yeye ameandaa bwana tamasha la Zuchu Homecoming na Zantel kwa kama balozi wa Zantel bwana.
Ya, mimi nafikiri kama Wasafi wamemwamini kwa kiasi kikubwa sana, na hata atakapokuwa anataka kuandaa tamasha lake, kwa maana atembee mikoa tofauti tofauti ya Tanzania, mimi nafikiri support ipo kubwa sana ya kutosha ndani ya management yake pamoja na uongozi wake ambao unamsimamia.
Yap. Yap.
Na kitu kingine ambacho nakifikiria, kwa nini show imefanyika mapema sana? Inatarajiwa kufanyika mapema sana. Why?
Sisi sote tunajua kuwa Zuchu ni msanii kutoka Zanzibar. So Zuchu katika game ya mziki ninaweza kusema bwana hakuanzia tu kuimba Bongo Flava.
Sure.
Naamini amepita hizi madrasa madrasa fulani bwana. Kwa sababu siku ya jana bwana nilipita sehemu fulani pale kwa Zuchu bwana Zanzibar, nyumbani kwao kabisa. Nikakuta watoto wamekusanyika kibao, yani wakicheza dufu bwana. So hapa nikapata jibu kuwa kwa nini show inafanyika mchana na wala sio usiku. Ninaweza nikasema kuwa na watoto pia wapate nafasi ya kuangalia show Kwa sababu usiku hawawezi kupata nafasi kutokana na usiku ni usiku na mchana ni mchana, na pia katika hali ya usalama pia mchana ni nzuri na hata vikosi vya ulinzi havitopata tabu kabisa.
Yeah. Yeah, of course, bila shaka leo itakuwa ni sababu mojawapo kubwa sana ya Zuchu kuweza kuandaa show yake ianze mapema kabisa, kwa sababu tunafahamu kuwa zuchu anapendwa sana na watoto, si ndio?
Yap.
Na ana fan base kubwa sana, mashabiki ambao ni watoto.
Yap.
Watoto wanaiimba Sukari, utafikiri Zuchu mwenyewe.
Kuliko naniliu bwana.
Yeah. Yeah, of course, bila shaka.
Yeah.
Lakini pia tuwakumbushe baadhi ya wasanii ambao watakuwepo pia kwenye jukwaa pia la Zuchu Homecoming with Zantel ambalo kesho inatarajiwa kufanyika.
Yap. Yep.
Atakuwepo Chege pia,
Yap, Chege pale atakuwepo Mr. Blue.
Baba Levo pia atakuwepo, si ndio?
Yeah. Hata kingi mpya bwana wa Zanzibar, Mr. Smile mwenye genius zake.
The Smile the Genius pia, mkali wa Takero atakuwepo pia, sio?
Yap.
Lakini nilikuwa nafikiri why, kwa nini hajakuwepo Nedy Music, hatujamuona. Ni swali ambalo kesho tukipata nafasi ya kuongea na Zuchu tutaweza kumuuliza, si ndio?
Yap. Ya, atalielezea wazi bwana.
Sure, of course.
Yeah.
Lakini pia King of Zanzibar Berry Black atakuwepo pia. Hivi shughuli inaenda bila King?
Haiwezi kwenda na ndio maana hata msituni bwana wanyama wana kingi wao bwana.
Kwa hiyo kesho tutamuona pia King of Zanzibar, nikizungumzia Berry Black hapa kwa sababu tumemiss kwa muda mrefu sana. Kesho ataenda kukata kiu ya mashabiki, lakini bila kumsahau pia ndugu yetu Chege, nimekisha kutajia tayari, sio?
Yeah, check.
Lakini Queen Dalil pia atakuwepo, Mama Naira pia, nikizungumzia Gigi Money.
Yeah, Mama Naira. Yeah.
Bwana, Gigi mwenye magigi yake, migi mama ni mama ni yake pia.
Yeah, lakini pia sauti ya pwani tutaisikia bwana kutoka kwake bwana, Malkia wa Mipasho pale bwana.
Hata Ya Mama Hadija, sio? Mimi nafikiri show itakuwa ni ya hot sana, sio ya kukosa.
Yeah.
Itakuwa ni show kubwa sana sana sana, na itakuwa ni tamasha la kihistoria kwa Zuchu kuweza kulifanya katika viwanja vya Amani pale. Itakuwa ni moja kati ya show ya kihistoria kiukweli. Tuwashukuru pia wadau wetu ambao wanaendelea kutufuatilia, lakini kikubwa kesho tutajitahidi juu chini tuweze kufanya mpango wa kuweza kuhakikisha show inaenda live.
Yeah, show inaenda live kupitia platform yetu ama channel yetu ya YouTube pamoja na Facebook page yetu bwana. Kwa bado hujatufollow Facebook, tufollow right now bwana, kwa sababu unapitwa na trending story ambazo tunaziweka pale bwana.
Yeah, Facebook pia tunatumia Nyera Media, lakini pia YouTube tupo na Nyera Media, na kwa sasa tuna mpango pia kuweza kufungua ukurasa wetu wa Instagram na tuweze kukupatia habari wewe ambaye unatufuatilia kwa kila hatua, sio?
Yep. Yep. Yep.
Tuna fan base kubwa sana kutoka nchini Kenya. Tuna watu ambao wanatufuatilia wengi sana kutoka Burundi, wana appreciate na kitu ambacho tunakifanya.
Yep.
Kwa hiyo kesho tutaenda live kabisa, sio?
Yep, lazima tuende live kwa sababu unajua hawapo Zanzibar wala Tanzania, so wanaweza wakakosa show, lazima tuwapelekee kitu mubashara.
Na tunahakikisha hawapitwi na kitu ambacho kinaendelea hivi sasa.
Yep.
Shukrani kwako pia, sisi hatuna la zaidi, la tukutane next time pia. Muda si mrefu tutakuwekea habari ambazo zimeendelea kutrending. Cha msingi wewe endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube na uwe mtu wa mwanzo kuweza kupokea habari zetu kila siku na kila wakati.
Yep.
Mimi naitwa Nyira Mtanzania.
Yeah, mimi naitwa Henson TZ bwana.
Mimi Instagram unaweza kunipata kwa jina moja tu la Nyera Mtanzania.
Unaweza ukanipata pia Henson_TZ Instagram pale. Yep.
Pamoja sana, we love you so much more. Tukutane next time pia. Bwana.
Yo.